Kuku Uchumi. Okay, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nitumaini kwamba umeendelea kujifunza katika masomo mbalimbali yaliyopita ambayo tulikuwa tumekuletea, masomo ambayo tunayaleta kwa njia ya episode. Ninaamini umejifunza vitu vingi sana. Leo hii tutakuwa tunaendelea tena na somo letu kama hivyo desturi yetu. Leo tutakuwa tunaangalia mambo sita ndani ya banda la kuku. Mambo sita ndani ya banda la kuku. Nimekuwa nikipita kwenye mabanda tofauti tofauti, unakuta ndani ya banda kuna mkaa, ndani ya banda kuna vyombo vilivyochakaa, ndani ya banda kuna makolokolo tofauti tofauti. Sasa ndugu mtazamaji, kama umeamua kuingia kwenye ufugaji serious kabisa, lazima ujue kwamba kuna vitu sita tu ndani ya banda ambavyo vinatakiwa. Kitu cha kwanza kinachotakiwa kuwa ndani ya banda la kuku ni vyombo vya chakula au tunasema chombo cha chakula. Sasa chombo cha chakula au vyombo vya chakula vina sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza, vyombo vya chakula tunasema visimwage chakula, visimwage chakula. Lakini sifa ya pili, vyombo vya chakula viwe vina uwezo wa kuhamishika, kwa maana unaweza ukatoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Hiyo ni sifa kubwa ya pili ya vyombo vya chakula ambavyo unapaswa kuwa navyo ndani ya banda. Lakini sifa ya tatu ya vyombo vya chakula, vyombo vya chakula visichanganye kilichopo ndani, yani chakula na kinyesi. Sasa katika sifa hizo tatu za msingi ndio unatakiwa ufuatilie unapokuwa na unaandaa vyombo vyako vya chakula. Cha pili ambacho kinatakiwa kuwa ndani ya banda tunasema ni vyombo vya maji. Vyombo vya maji. Sasa sifa tulizozitaja katika vyombo vya chakula ndizo sifa zinazotakiwa kuwepo ndani ya vyombo vya maji. Yaani ya kwanza, chombo cha maji pia lazima kiwe kina uwezo wa kuhamishika. Kwa nini kuhamishika? Kuhamishika, kuna wakati unaweza kuhitaji kufanya usafi, kwa lazima ukitoe sehemu moja kukipeleka sehemu nyingine. Lakini sifa ya pili ya chombo cha maji au chombo cha chakula, chombo cha tulisema mwanzo kwa vyombo vya chakula vinaendana na vyombo vya maji. Kwenye vyombo vya chakula tulisema visimwage chakula, lakini vyombo vya maji tunasema visimwage maji, kwa sababu kama unakumbuka katika episode zilizopita au katika mafunzo yaliyopita tulisema moja kati ya changamoto ambayo inaweza kusababisha magonjwa ni umwagaji wa maji ndani ya banda, au tulisema kwamba kusiwepo na unyevunyevu ndani ya banda. Kwa mantiki hiyo sasa, moja kati ya kisababishi kinachoweza kusababisha unyevunyevu ndani ya banda ni vyombo vya maji. Kwa mantiki hiyo sasa, lazima uwe na chombo cha maji ambacho hakitamwaga maji. Na sifa ya tatu ya vyombo vya maji, uwe na chombo cha maji ambacho kuku akijisaidia kinyesi kisichanganyikane kwenye maji. Kitu cha tatu ndani ya banda ni viota. Ndani ya banda tunatakiwa tuwe tuna viota. Hiki ni kitu cha tatu ndani ya banda tunatakiwa tuwe tuna viota, na sifa tatu za viota. Sifa ya kwanza ya kiota kiwe sehemu ya faragha, lakini sifa ya pili ya kiota kiwe sehemu tulivu. Sifa ya pili ya kiota kiwe sehemu tulivu, na sifa ya tatu ya kiota kiwe sehemu ambayo itakuwa ina mwanga hafifu, kiwe kina sehemu katika mwanga hafifu. Na kitu kingine cha kuongezea, ndugu mfuatiliaji wa mafunzo haya, viota katika banda la kuku vinatakiwa viwepo tu mara baada ya kuku kufikisha miezi mitatu. Usichelewe kuweka viota katika banda la kuku. Kuku inabidi awekewe viota mapema ili aanze kuvizoea. Ikiwa utachelewesha, manake ni kwamba, kwa mfano, utaweka vile viota ambavyo tunatakiwa tugonge ni vya mbao, tugonge kwa nyundo, vitapiga kelele. Kuku akipata stress, akipata mshtuko, huwa inaathiri mfumo wake wa uzalishaji. Kwa ndugu mtazamaji, lazima uhakikishe ya kwamba unaweka viota ndani ya muda, na ukichelewa, kwa mfano kuku akaanza kutaga ndipo ukaweka viota, nini huwa kinatokea? Kuku wana tabia moja, ukiwawekea viota mapema wataanza kuzoea mazingira, lakini ukiwacheleweshea utajikuta kuku watano sita wanataga kisehemu moja. Manake ni kwamba utapata changamoto kubwa, mayai yatavunjika, kuku wengi watahitaji kutagia sehemu moja, hiyo itakuwa ni kesi. Kwa hiyo wawekee viota mapema, ushauri wawekee viota kuku akifikisha miezi mitatu ili waanze kuvizoea, ili mara waanzapo kutaga watumie matundu yote kwa nafasi.
Ili usipate shida hizo za kupata kesi ya mayai kuvunjika.